Kwa jina langu mimi naitwa Peter Norbert Liakongo, ndo mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lugonesi. Ni kitambo, muda mrefu kidogo, toka tukiwa bado watoto wadogo tulikuwa tukisikia historia ya maji haya hapa kwamba huku kuna mto unaoitwa mto Mapacha, lakini kiimani ya haraka haraka hatukuamini kivile kwamba mto unaweza kaanzisha mapacha. Lakini vile vile tulikuwa tukisikia hata wazazi wetu wakitaniana kwamba nenda ukanywe maji ya mto ule utapata mapacha. Lakini mapacha waliendelea kuonekana kijijini, na sisi kwa kujenga ile imani ikaendelea kujaa moyoni mwetu kwamba huu mto ukinywa unaweza kupata mapacha. Lakini na sisi tulipofikia uwezekano wa kuoa, mimi nimeoa mwaka 2012, nilianza kutumia maji ya mto huu wa Mapacha. Kwa bahati nzuri katika watoto nilionao na mimi nikafanikisha mara moja nikawapata mapacha. Nikaendelea kutoa ushuhuda kwa watu wengine kwamba mto ule ukinywa unaweza ukapata mapacha. Lakini na walioendelea kutumia naona mpaka saizi wameendelea kuzalika watoto mapacha. Lakini vile vile tumeendelea kuboresha chanzo hiki kama kinavyoonekana hapa kwamba tuendelee kutunza na kuendelea kufanya utafiti wa swala hili, lakini swala la utafiti liko nje ya uwezo wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama serikali lengo letu ni kuboresha kutunza mazingira kama hivi yanavyoonekana, na haya maji yaendelee kutoka. Haya maji ni endelevu, kiangazi na masika huwa hayakauki, huwa yanakuwa na mtiririko huu huu. Pengine huwa yanaongezeka, pengine yanapungua hata ikiwa masika, lakini kiangazi pengine yanaweza yakazidi hata mtiririko ulivyokuwepo. Lakini vile vile kwa nyongeza ya hapa, haya maji watafiti mbalimbali wamekuja makampuni tofauti wakiwa BHP na wengine waliokwisha kuwatamka wazee hapa, wameyafanyia utafiti kwa maana ya kuyapima, yakaja kuonekana natoka kwenye huu mwamba laini chini kama unavyoonekana hivi. Haya maji yanaweza yakatumiwa hata bila kuchemshwa, hayakuonekana kwamba yanaweza yakawa na kichocho au vitu vingine vyovyote. Lakini vile vile kwa maeneo yanayozunguka wanaotumia haya maji, kitongoji cha namba 4E, ugonjwa wa matumbo, amibe na vingine havitokei. Kwa hiyo haya maji yanaendelea kuwa ni maji ni salama kwa kuyaamini kwa jinsi hiyo. Labda kwa muonekano tulioufanya katika sensa za serikali za mitaa, tayari kijiji hiki kwa sensa iliyopita kuna kaya 287, japokuwa tuko kwenye harakati za kuongeza kuhesabu, kuendelea na sensa ya kujua idadi ya kaya katika kijiji cha Lugonesi. Vitongoji mpaka dakika hii vipo vitongoji 6. Lakini katika vitongoji hivi, hiki kitongoji cha namba 4E na vinavyofuata kitongoji cha namba 4A na D vimeongezeka na wao kuwa na mapacha. Sasa hivi kwa sensa tuliyoifanya ya haraka haraka tuna kaya zaidi ya 27 ambazo tayari zina mafanikio ya mapacha, ambavyo ukilinganisha katika vijiji 55 vilivyo katika wilaya yetu ya Tanganyika, hiki kijiji kimeongoza kuwa na mapacha. Ni tofauti na vijiji vingine. Kwa hiyo hili ni la kiuchunguzi zaidi, hata sensa itakavyoonyesha kwamba hapa sisi tunavunja rekodi kwa kuwa na mapacha wengi. Sasa tuna kaya 27 tulizozihakiki zipo ndani ya kijiji cha Lugonesi.
Kwa majina naitwa Matias Rafael Kabaje, ni mkazi wa kijiji cha Lugonesi.
Unafahamu vipi sasa mto Mapacha?
Mto Mapacha ninaufahamu toka enzi za mababu zetu walipokuwepo, lakini pia tulipozaliwa sisi tukapata historia kwamba huo ni mto Mapacha. Ndio maana tukaujengea historia kwamba ni mto Mapacha, ni mto Pacha. Lakini pia mto Pacha umekuwa ukizalisha mapacha katika kijiji cha Lugonesi. Maana kijiji cha Lugonesi kina mapacha wengi kuzidi vijiji vingine vyote ambavyo kimepakana navyo. Na ndio tukatafakari kwamba kumbe hili jina la wazee wetu ndio lilolenga kuitwa mto Mapacha.
Awali mto huo ulikuwa unaitwaje?
Awali mto huo historia hiyo sinayo, kwa sababu muda huo baada ya kuwa nimezaliwa nilikuta na jina hilo la mto Mapacha.
Na wewe sasa jinsi unavyofahamu huo mto Mapacha, unaamini kweli huo mto ndio unaoweza kusababisha kwamba ninyi mweze kupata mapacha?
Ndio. Ndivyo ninavyofikiri, kwa sababu ukizingatia sehemu ni kubwa ya kijiji ya kata yetu ya Mwese, lakini ukizingatia kijiji cha Lugonesi ndicho kilicho na mapacha wengi, ndio maana naamini kwamba mto ule ndio unaopelekea kuwa na mapacha wengi katika kijiji hiki.
Maji ya mto huyu umeyatumia kwa muda gani na Baada ya kuwatumia, nini matokeo yake kwa upande wako wewe?
Matokeo yake ndo haya ambao labda pengine mimi mwenyewe nimewazaa mapacha, lakini pia mimi mwenyewe ni pacha. Ndo matokeo yake.
Umeyatumia kwa muda gani hayo maji kwa upande wako?
Kwa upande wangu nimeyatumia kwa muda mrefu kidogo, niseme takriban kama miaka 20 hivi.
Ili mtu aweze kupata mapacha anatakiwa kutumia hayo maji kwa muda gani?
Sasa hilo labda pengine ni swala la kitaalamu zaidi, mimi itakuwa ni ngumu zaidi kutambua kwamba naweza kutumia maji hayo kwa muda gani ili niweze kuwapata mapacha.
Na pengine sasa haya maji mnatumia katika matumizi ya kunywa tu au ni katika matumizi gani?
Haya maji yanatumika katika matumizi ya kunywa, lakini pia hata kwa huduma zingine za nyumbani kama vile kuoga. Yaani mtu anaweza kachota maji akaenda nayo nyumbani akafulia hata nguo pia.
Kwa mfano sasa kama mimi naweza nikanywa maji tu kwa leo na hatimaye nikapata mapacha?
Ni ngumu kidogo kwa sababu hatuna swala la kitaalamu zaidi kutambua kwamba labda pengine unaweza kanywa leo lakini pia ukapata mapacha. Lakini nadhani utakapokuwa na mwendelezo wa kuyatumia, Mungu akijalia unaweza kuwabahatisha kupata mapacha.
Na wewe una watoto wangapi mapacha?
Mimi nina watoto wawili mapacha. Ila mimi mwenyewe ni pacha.
Na ili mtu aweze kuzaa mapacha, yani anatakiwa atumie peke yake au yeye na mwenza wake?
Vyema zaidi ni kutumia ninyi nyote wawili, mke na mume, ndipo muweze kuyapata mapacha.
Naitwa Bwana John Werafo Nyari. Kwa jinsi ninavyotambua maji haya, kwa imani, tulipoanza kutumia maji haya nilianza kuzaa watoto mapacha, ikafuata ikafuata mpaka sasa hivi kaya kama 27 sasa hivi zina watoto mapacha, na kijana wangu huyu naye amezaliwa pacha, naye ana watoto mapacha. Hivi ndivyo naamini maji haya, kwa imani naamini ni maji, tukaamini kwamba ni maji ya kuzaa mapacha haya maji.
Na kabla ya hapo huu mto mlikuwa mnahitaji?
Huu mto tulikuwa naitwa ni chemchemi tu ya kawaida.
Mligundua kwamba ni mto mapacha tangu miaka ipi?
Tangu mwaka 1989.
Na hatua zipi zilizochukuliwa sasa baada ya kuwa mmegundua ni mto mapacha, mkafanya nini?
Baada ya kugundua ni mto mapacha, ni maji safi, hatua tuliyochukua ni kuhakikisha kwamba mazingira yake haya yanakuwa safi, hakuna kufulia sehemu hizi, tunahakikisha panakuwa na usafi wa kutosha. Kwa ujumla haya maji kuna ambao alikuwa kwa imani baada ya kuona kwamba kwa nini kijiji cha Maliko peke yake inapata watu mapacha, wale mume kutoka kijiji kingine kuja kuchota maji haya vile vile waliyatumia haya maji pia, na wenyewe wameshazaa mapacha. Tena mapacha ya kurudia rudia pia mara mbili, wengine wameshazaa mara tatu hivyo.
Na wewe ulitumia kwa muda gani mpaka ukafanikiwa kupata mtoto mapacha? Kama unakumbuka.
Kama nakumbuka haya maji haya tulikuwa tunatumia haya. Sasa baada ya kutumia haya, ina maana haikutumia muda mrefu. Mwaka 88, 89 kitu namna hii.
Mimi kwa majina yangu naitwa Yahaya Mohamed Mwanga, ni mkazi wa kijiji cha Lugonesi katika kitongoji namba 4E.
Na tuelezee historia kuhusu mto Mapacha na wewe jinsi ulivyopata watu.
Mimi kwa kuzaliwa nimezaliwa mwaka 1980, lakini nilivyokuwa nikienda nikikua, baadaye nikaja nikasikia kwamba huu mto ni mto Mapacha. Mara nyingi nikawa na jaji na kujiuliza kwamba ni mto Mapacha kwa vipi? Lakini baadaye nikaanza kuona watu wanazaa mapacha. Mwisho wa siku na mimi nikaenda naamini, lakini na mimi nikawa naamini kwamba na mimi nafurahia kwamba siku moja angalau nitakapokuwa nikitumia haya maji na mimi nipate mapacha. Na ilipofika mwaka 2016, basi na mimi mke wangu alipata ujauzito, kwa bahati nzuri wakazaliwa hao watoto mapacha ambao wanaonekana hapa. Basi na mimi nikajenga imani moja kwa moja kwamba kweli huu ni mto Mapacha. Na kwenye mpango naishukuru serikali ya kijiji na serikali ya kitongoji kwamba tayari wamekuwa wakijaribu baada ya kugundulika kwamba huu mto unatoa mapacha, basi wamejaribu kuwa wakitunza mazingira kama mazingira mnavyoyaona.
Mimi ni mchungaji Mbora Wera Ufo Nkia, ni mwenyeji wa kijiji hiki hapa cha Maaliko.
Inajulikana kama kitongoji namba 4E. Tumeishi hapa kwa muda mrefu tangu mwaka 77, na kabla tulikuwa tunaishi upande wa pili wa kijiji, lakini tulipohamia hapa tukaanza kutumia maji haya. Haya maji au mto huu unajulikana kama mto Pacha. Ukiangalia hata mto wenyewe una vyanzo pacha. Kuna kiki kinachotoa maji, lakini upande wa pili pale kuna kingine. Kwa hiyo wakati tumeendelea kuyatumia haya maji, tuliona watu wanaanza kuzaa watoto pacha. Huyu aliyetoka kuongea hapa ni kaka yangu, ndiye alianza kupata watoto mapacha. Wakaendelea wengine, mdogo wake na mke wa kaka yangu naye akazaa watoto mapacha. Mimi pia nina watoto mapacha na wengine. Mpaka ilitokea watu wakaanza kuulizana, ilikuwaje, inakuwaje huko kitongoji hicho mnazaa watoto mapacha? Basi tukawa tunawaambia, mkitaka kupata watoto pacha nendeni mkateke maji pale mnywe. Kwa hiyo kwa imani hivyo watu wakawa wanazaa watoto pacha. Kwa hiyo ni jambo la kiimani zaidi, wala si hatuwezi kulithibitisha kwa kisayansi, lakini ni jambo linaloendana kiimani. Unajua mito mingi ina historia zake za kiimani na inahifadhika kwa njia hiyo, na sisi tumeendelea kuhifadhi eneo hili, ingawa kwa kama tunavyoona mazingira haya si rafiki sana, tunajitahidi, lakini kadiri watu wanavyozidi kuongezeka tunaona mazingira yanazidi kuharibika. Lakini tunashukuru kwamba serikali ya kijiji inajitahidi kwa kuwa imeweka eneo hili katika sehemu ya matumizi bora ya ardhi, na sasa wanabidii ya kuweka kushirikiana na wananchi kuweka mazingira haya kuwa bora zaidi kuliko yalivyo. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mto huu, mto Mapacha.
Ya katika ukoo wenu labda kuna historia ya kupatikana watoto mapacha kwenye familia zenu?
Tulivyo tafiti hatujawahi kusikia hivyo kwamba kuna mapacha, labda kama watu waliosahaulika kwa vizazi virefu, lakini hatujawahi kusikia.
Ni Dina Shabani. Nakaa hapa hapa Lugonesi, nimekuja kuolewa tu huku kwetu ni huko Mpanda. Kwa
Unafahamu vipi mto Mapacha?
Mto Mapacha na ufahamu, tulikuwa tunachota maji tunakunywa. Mimi nilikuwa sijui, nikanywa, nikawa nimepata mafanikio ya hawa mapacha. Sasa kwa wanasema mapacha mapacha, huo ni mto Mapacha, mto Mapacha. Nikawa nachota hata hivi yamo ndani nachota, tunachotaga huku tunakunywa. Nikawa nakunywa maji, tukawa tumefanikiwa mapacha. Nimewazaa, watu wanasema haya maji. Na wengi humu wanakunywa maji, mto Mapacha huo tunachota huko. Tunakunywa maji, mafanikio yamo, wamo mapacha wengi zaidi ya 20 humu Lugonesi.
Wewe unaamini kwamba mto Mapacha kweli ni chanzo cha ninyi kuweza kupata watoto mapacha?
Na kweli naona naamini hilo, na ni kwamba ni mto Mapacha ndio unasababisha tupate mapacha. Sababu tunatumia maji hayo tukapata hayo mapacha, na wengi wanatumia mto huo. Kwa hiyo sasa tunataka nyie ndio mfanye utaratibu wa kujua sasa nani hii, tujue nani hii kwamba ni kweli au vipi.
Umejifungua mara ngapi watoto mapacha?
Ni mara moja.
Wana umri gani?
Wana miaka 12 huwa 12.